Hatimaye nchi ya China yaongeza bajeti ya kijeshi na yaonya kuhusu vitisho vya Marekani. China itaongeza matumizi ya kijeshi kwa zaidi ya 7% mwaka huu, huku ikionya kuhusu vitisho vinavyotolewa na nchi ya Marekani. Ilitangazwa katika bunge la kitaifa la wananchi NPC, bunge lenye mahiri mkubwa lilitarajia kumthibitisha Rais Xi Jinping katika awamu ya tatu. Bajeti ya kijeshi ya Beijing ambayo ni karibu dola 225 bilioni bado ni kidogo kuliko ile ya Marekani ambayo ni kubwa mara nne yake. Lakini wachambuzi wanaamini kuwa China inapunguza kiwango cha pesa inachotumia katika ulinzi. Waziri mkuu aliondoka madarakani Xi Jinping aliambia NPC kwamba majaribio ya nje ya kukandamiza na kuizuia China yanaongezeka. Vikosi vya kijeshi vinapaswa kuimarishwa mafunzo ya kijeshi na kujitayarisha kote kote, alisema waziri mkuu. Pia ilitangazwa katika mkutano huo kwamba China inatafuta lengo la kupunguza ukuaji wa uchumi takriban 5% kwa mwaka huu. Vikao viwili kama mikutano iliyojulikana ni jambo la kila mwaka, lakini vikao vya mwaka huu ni muhimu sana, kwani wajumbe wanatarajia kuunda upya taasisi kadhaa muhimu za chama cha kikomunisti na serikali yake. Mkutano wa wiki hii NPC pia utarasimisha uongozi wa Bwana Xi Jinping nchini humo, kwani anachaguliwa kuwa rais wa China na mkuu wa majeshi wa nchi hiyo. Alipata wadhifa wake katika safu ya mamlaka ya China mnamo Oktoba mwaka jana, wakati chama cha kikomunisti kilipomchagua tena kama kiongozi wao na kwa mara nyingine tena, na ukiwa ni muhula wa tatu. Ni taarifa kutoka huko nchini China. China yaongeza bajeti ya kijeshi na yaonya kuhusu vitisho vinavyotolewa na nchi ya Na taarifa kutoka huko nchini Burundi imetangaza kwamba itapeleka wanajeshi 100 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kama sehemu ya kikosi cha kikanda. Afisa mkuu wa jeshi la Burundi ameliambia shirika la habari AFP kwamba wanajeshi hao wakiwa tayari kuungana na wenzao wa nchi zingine za kikanda katika operesheni hiyo. Baadhi ya mataifa saba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yalituma wanajeshi mwishoni mwa mwaka jana mashariki mwa DRC, eneo ambalo limekuwa likipambana na kuongezeka kwa wanamgambo wakiwemo wa M23. Mapigano katika jimbo la Kivu Kaskazini yamesababisha idadi kubwa ya watu kuhama makazi yao na kuzidisha mivutano kikanda, huku serikali ya DRC ikishutumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi wa M23, madai yanayopingwa na Rais Kagame. Ni taarifa kutoka huko nchini Burundi imetangaza kwamba itapeleka wanajeshi 100 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kama sehemu ya kikosi cha kikanda. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kongamano la wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mjini Moshi amesema kazi ya maridhiano sio rahisi kwa upande zote mbili, CCM pamoja na upinzani, na kusema alipopendekeza kuruhusu mikutano ya hadhara kulikuwa na ugumu kwenye chama chake cha Mapinduzi CCM, kama ambavyo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anavyopitia magumu kwenye chama chake, ikiwemo kuambiwa amelamba asali. Mageuzi yapo na tutajenga taifa jipya. Tutajenga taifa la Tanzania lenye ushindani wa kisiasa, sio virungu vinavyopendekeza kwenye chama changu. Tufungue mikutano ya hadhara. Kulikuwa kugumu sana, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Freeman Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo, kwa nini amemuita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti Mbowe, wale wanafaizina wapo kwako, wapo hata kwangu pia. Wapo walimwambia Freeman Mbowe umeshalishwa asali. Tuambie, Ikulu siku iliyotolewa jela ulikwenda kuambiwa nini? Mbowe umekuja na tone hii sasa hivi ukaenda nje. Anatuandikiwa, anaambiwa jamani, sitaki kurudi kule, mwendo huu kama tunavyokwenda. Asanteni sana ndugu zangu. Freeman Mbowe hapo hapo wafaizina watatuletea jinsi ya matokeo yanavyotokea. Lengo kubwa kujenga amani na utulivu, tupate maendeleo Tanzania. Ni maneno ya Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa katika kongamano la wanawake wa Chadema mjini Moshi. Amesema kazi ya maridhiano sio rahisi kwa pande zote mbili, CCM pamoja na upinzani, na kusema alipopendekeza kuruhusu mikutano ya hadhara kulikuwa na ugumu kwenye chama chake cha Mapinduzi CCM, kama ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anavyopitia magumu kwenye chama chake, ikiwemo kuambiwa amelamba asali.
Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.